Tusomee hapo mahali kitabu cha Waefeso
Read for us. Ephesians.
kuhusu maagizo ya Mungu, mwanadamu anatakiwa aishije.
About the commands of God. How a man needs to live.
Tusomee.
Read for us.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Anasema, enyi watoto,
He says, ye children,
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
honor your father and mother in the Lord, because that's right.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika hii dunia.
This commandment is the first commandment with a promise, so that you're blessed and stay long on earth.
Hii amri ni ya kwanza ya nini?
Why is this the first commandment?
Ni ya ahadi ya nini?
Why is it a promise?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata unaagizwa uishike hiyo,
That's why you're being commanded. You uphold it.
kuheshimu baba na mama.
You honor your father and mother.
Amri hiyo ni ya kwanza yenye ahadi.
That's the first commandment with a promise.
Ni ya ahadi ya nini?
Which promise is that?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina ahadi gani?
What promise is there?
Ndio maana Mungu alikuhimiza uishike amri hiyo ya kuheshimu baba na mama yako.
That's why God is urging you, you uphold the commandment of honoring your father and mother.
Ni ahadi ya nini?
Which promise is that?
Ni ahadi ya mema yako,
For your goodness,
tena ni ahadi ya mabaya yako.
and it's a promise for your evilness.
Manake yale mabaya yanaanzia pale pale na yale mema yako yanaanzia pale pale.
Because all the evil begin from there. And the same goodness begins at the same place.
Mungu anataka ukisha kuzaliwa, agizo hili ulitie moyoni mwako.
God wants, after being born, this command, you put it in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.